Yako sasa utachangamka cha nguvu. Mwambie jirani yako changamka cha nguvu sasa. Yaani atake asitake, achangamuke. Asahau madeni ya school fees, asahau madeni ya renti, asikize neno la Mungu kwa sababu hapa ndo kuna uzima wa milele. Haleluya! Unakuta kwamba mimi baba sipendi mtoto anayetembea tena tembea mikono yake ameweka huku nyuma. Huyu ameshiba, anasema Mungu njoo nichukue. Halo. Hata kama hauna hata shilingi kwa mfuko, tembea. Kama uko na milioni ndani ya account. Halo. Yaani shetani asikuzoe. Unajua kuna watu wanatuzoea. Yaani anakujua kwamba we hauna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unamprovia kwamba hauna kitu. Halo. Natamani watu wakatembee kitajiri tajiri baada ya neno hili. Kwamba nitaenda kumiliki mamilioni ya pesa mwaka unaokuja na miezi inayokuja. Mwingine anaangalia anasema kumbe milioni 5 na kwenye akaunti yangu tena nadaiwa na Fuliza. Halo. Natamani nikwambie kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu kwa Mungu linawezekana. Hata shetani afunge kivipi, tumepatiwa mamlaka ya kufungua. Haya. Yaani baba yako anapobarikiwa, watoto wako lazima wabarikiwe cha nguvu. Atake asitake abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watoto wengine wako na shaka na Mungu wao. Uongo kweli? Mungu ni wa Mungu wa baraka hiya Mungu, lakini anafanya kutaja tu Mungu wa, lakini rohoni mwake anasema hata hujanitendea. Halo. Yaani leo ninang'oa roho ya hofu na panda roho ya ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho ambayo ilikuwa inakurudisha nyuma kwamba wewe una umasikini, hiyo roho tunaing'oa na ninapanda ujasiri ya kumiliki gari. Mwingine anasema nimefika miaka 50, itawezekana kweli? Itawezekana kwa yule Mungu aliyesema kwamba mali zote ni zetu sisi. Haya, niangalieni vizuri, baada ya miaka 5 usishangae nitakuja kujikuna na ufunguo wa gari. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana baba. Yaani najikuna kwamba tuliona na wapi wewe? Hapa ni Majohe. Nakwambia ni tuliona na Majohe. Sasa hivi najikuna na kidole na nakaa kutosheka. Lakini najua kwamba kuna wakati nitakuja kumiliki gari. It's either they like it or not. Kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu na vyote ni vya baba yetu. Nimesema asubuhi tusikae watu wa kupisha magari tu.